DP World anafanya kazi kwenye bandari sita Afrika. Ukenda Maputo yupo, ukenda Algeria yuko, ukenda Egypt yuko, ukishuka huku Senegal yupo, ukenda Angola yupo na nchi nyingine. Na duniani ana nchi zaidi ya 30 anafanya kazi. Na Rwanda. Rwanda ana logistic hub kubwa pale. Sifa nyingine ambayo DP World anayo, ana meli zake mwenyewe 400. Kuna kampuni ya meli pengine nyewe mnafahamu bandari mnaijua, inaitwa P&O Shipping Line. Utakuta imeandikwa P&O Shipping Line. Ile ni kampuni ya DP World alinunua mwaka 2006. Sifa nyingine tukaona huyu bwana ana uwezo wa kufanya end to end solution. Anaangalia mzigo toka unakotoka kule mpaka unapofika kwa mteja. Sifa nyingine tukaona ana uwezo wa kuanzisha hizo bandari kavu na logistic hub na maeneo mengine ambayo amefanya Rwanda. Baada ya kupima sifa hizo tukasema DP World ni sahihi na kisheria haina shida, inakubalika. Timu yetu ya wataalamu ikakaa na timu ya DP World zaidi ya mwaka mmoja wanazungumza jambo hili mpaka tukafikia mwafaka, tukasaini ule mkataba. Mkataba ule kawaida hauwezi kutekelezeka mpaka twende bungeni ukaridhiwe, na ndio sababu tukaenda bungeni, kwa sababu ni sheria.